Kwa aina ya kikosi chao, yani hakuna beki wa kuwazuia Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia, Dube. Ikiwezekana leo meza mkafa 8.
Hao ni mawazo yako. Hao wanaishi kila siku kwa ukalili. Mechi za Simba na Yanga siku zote yani hazitabilikagi yani. Yaani usiende na matokeo yako mfukoni. Hawa kila siku wanaishi hivyo hivyo, kila siku wanaenda matokeo mfukoni. Mechi za Simba na Yanga siku zote hazitabilikagi. Yote anaweza akapigwa. Yaani huwezi kutabiri siku zote mechi za Simba na Yanga. Hao kila siku wanaenda matokeo mfukoni.
Kinachonishangaza, wewe ndio bingwa mtetezi lakini haupewi nafasi.
Sasa hicho kupewa nafasi, hao si wanajiamini kwa vile na kikosi chao, kwa vile sio wamemsajili Chama, si Dube, si nani. Mpira Simba na Yanga siku zote upo hivyo. Leo unaweza kapigwa leo na wenyewe wakaja kushangaa baadaye.
Ila kwa mzani jinsi ambavyo unaona kikosi cha Yanga na cha Simba, unafikiri kipi ni kikosi bora?
Kikosi bora wao wanajiita kweli kikosi chao.
Yaani wao wanajiita, nataka mtazamo wako wewe, Yanga na Simba hapa kwenye mzani.
Kikosi bora ni cha Kikosi bora ni cha Yanga.
Rudia tena, unasema? Ina maana kumbe wewe unakubali leo kwenda kufungwa.
Siwezi kubali kufungwa mpira. Yanga kwambiaje, mechi za Simba na Yanga siku zote za dabi hazitabilikagi. Yaani mechi za Simba na Yanga usiende na matokeo yako mfukoni. Yaani unaweza lolote lolote anaweza akafungwa yote. Ndio inavyokuwaga siku zote. Sasa hawa kila siku wanaenda matokeo yao mfukoni kila siku. Oh, tunapiga 8, sio tunapiga ngapi? Mechi za Simba na Yanga hazitabilikagi siku zote.
Wanasema msimu uliopita walikuja na matokeo mfukoni, ukala 5, ukala 2, 5 jumlisha 2 unakuwa ni ngapi? 7. Inakuwa ngapi?
7.
Wanasema na leo tarehe 8, 8.
Hao si wanaongea tu hivyo hivyo, baadaye mechi ikiisha unaona baadaye wanaanza kutafutana. Oh, si hivi si na hivi. Hao wanaongea tu maneno yao kila siku ni hivyo hivyo.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.